Ndugu zanguni, miongoni mwa neema duniani kwa mwanadamu ni Allah kumruzuku mtoto mwema. Ukiruzukiwa mtoto mwema ni neema moja katika neema kubwa sana, kwani Allah atakapochukua dhamana hiyo aliyokupa ya roho kaelekea akhera, na wewe umeruzukiwa mtoto mwema, unaye mtoto mwema, basi amali zako zingali hai zinaingia kwa sababu ya waladan salih. Idha inqata ibn adam, idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath, madamu anapokufa basi hukatika zile njia za yeye kupata kheri ya thawabu, hakuna tena isipokuwa tatu: sadakatin jaria, sadaka endelevu ambayo kaitoa inaendelea, sio katika hapo ameitengeneza sadaka ameitoa ambayo ni endelevu, kafanya kitu ambacho kitaendelea kuwepo hata kama hayupo, kafanya jambo hilo, kaimarisha, kajenga masajidi, kajenga madarisi, ametengeneza visima, kafanya mambo ambayo ni endelevu, hata akiondoka yatakuwepo. Ameacha shamba wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ameacha biashara yake, kama ni nyumba yake, hii nyumba hii kinachopatikana kitumie katika njia ya Allah, kama alivyofanya kina wengine waliotangulia, kafanya hayo, malipo yake yanaendelea kuingia hata kama yameondoka duniani. Au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo yeye ameacha duniani inaendelezwa, watu wananufaika kwa elimu ile na thawabu zinamkuta. Au waladin salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye anaendelea kumwombea dua mzazi wake. Sasa mtoto mwema, wanachuoni wanasema anachukua yote, sadakatun jaria yumo, yeye ataendeleza kizazi, ataendelea kuzaa. Kwa hiyo inaendelea sadaka jaria. Huyo huyo mtoto mdogo mwanao ambaye ni mwema, ukiacha sadaka yenye kuendelea, bila shaka kama umemwacha ni mtoto mwema, atakuwa na faida kubwa kitaaluma, atakuwa na ilmu, naye atarithisha elimu ile. Kwa hiyo elimu inapatikana kwake na kuomba dua ndo kupo. Kwa hiyo ukipata mtoto mwema, maanake umeingia kote. Na hili jambo ni swala ambalo mimi na wewe tunatakiwa tulifanyie kazi, tuingie katika masuala ya khairati ya ndoa, lakini pia tumwombe Allah turuzuku watu wema na tuwasimamie na tuongoze. Neema yake ni kubwa sana. Zakaria anaomba hilo, hakuomba tu kwamba eti nipate mtoto raha yangu nimuone, yarithuni, ili asimamie majukumu haya. Mimi nikiondoka, yeye achukue nafasi hii, afanye kazi yako Allah. Hilo ndo kaliomba. Mwema, mtoto mwema lazima atakwenda huko tu. Ama mtoto alikuwa si mwema, si neema, ni nakama, ni balaa. Kwa hivyo kaomba hilo Nabii Zakaria kwa Mola wake mtukufu, baada ya kuona yale kwa Bi Maryam, naye akatumia nafasi hiyo. Ndugu zangu watukufu waumini, maombi hayo ambayo amemuomba Zakaria kwa Mola wake hayakuchukua muda. Baina ya muombaji na majibu ni papo kwa papo. Fanadatuhul malaika, ghafla moja Nabii Zakaria akaitwa, sauti imetoka kwa malaika, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, hali yako yeye Nabii Zakaria amesimama anaswali katika ile mihrab, ka anaitwa na malaika. Imetumika neno malaika kwa maana ya jamu. Hii ni ihtiram na taadhimu ya cheo kikubwa cha Jibril, Jibril mwenyewe, lakini imetaja malaika kwa sababu ni kiongozi mkuu wa malaika wote. Kauli yake, mwongozo wake ndio kila kitu. Kwa hiyo imekuja fanadatuhul malaika, lakini mkusudiwa sa ni malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Amwambia huwa qaimun, hali ya kuwa Nabii Zakaria amesimama, yusalli fil mihrabi, akisali katika ile mihrabu, anamwomba Allah tabaraka wa taala, anna Allah, ya kwamba Allah tabaraka wa taala yubashiruka, anakupa bishara njema, biyahya, wewe utaruzukiwa mtoto, tena mtoto huyo anaitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, tena hakuna mtu Hapo kabla yake aliyekuwa amewahi kuitwa Zakaria na ni Yahya, hakuna. Ndo kwanza anaitwa huyo Yahya, ndo jina la mwanzo, hakuna wajina wake. Yubashiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allahi, tena huyo Yahya atakuwa yeye akilikubali neno tokalo kwa Allah tabaraka wa taala. Neno kalimatun alqaha ala Maryam, neno kwa maana ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Atamkubali Nabii Isa huyu atakayekuja duniani kwa njia isiyekuwa ya kawaida, lakini huyo Yahya atamkubali huyo. Wasayidan, tena atakuwa ni bwana mtawala, kiongozi wa kidunia na kiroho. Ataongoza watu katika mazingira ya ulimwengu tuliokuwa nao, ataongoza watu katika mazingira ya kiroho, yani kiibada, yani majukumu yote. Tunajua Waislamu, kiongozi wa Kiislamu hamuongozi mja kwa ajili yetu ya pepo au akhera tu kwenye sala mingineyo. Kiongozi wa Kiislamu anamuongoza kiumbe dunia yake na akhera yake. Sivyo kama ambavyo watu wengi tunafahamu vibaya dini na dunia. Dunia yana watu wake, dini na watu wake, kwamba viongozi wa mashekhe nani viongozi wa kidini wa kiroho misikitini tu, nje huko kuna watu wengine. Haiko hivyo. Kiongozi huyo huyo tena kiongozi anayemjua Mola ndo anastahiki. Asiyemjua Mola hawezi kuongoza. Utaongoza vipi mazingira ambayo wewe huyo aliyeweka humjui? Utacontrol vipi ukayaweza mazingira hayo? Mola humjui, utaharibu tu, hutofanikiwa, utadanganya watu tu kwa maslahi yako binafsi. Kwa hiyo atakuwa ni sayyida, atasimamia watu, ataongoza watu dunia yao na akhira yao. Wa hasura, tena nabii huyo Allah tabaraka wa taala atakuwa amempa nguvu kubwa ya kukontroli matamanio yake. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Allah anasema katika aya hii ambayo inatoa maneno hii hasura, ikiwa mtazuiliwa msifike katika ibada ya hija kama ulivyokusudia, ima kwa maradhi au adui au vyote vile, basi famastaysara min alhadi, tafuteni katika wanyama hoa mmoja wapo mchinjeni kwa sababu ya kuzuilika na kufanya ibada ile, chinjeni. Kwa neno uhsurtum, mkizuilika, yani mkizuiliwa. Kwa hiyo nabii atakayekuja saidan wa hasura atakuwa na nguvu kubwa ya kuzuia matamanio yake. Huyo Yahya sayyidan wa hasura wa nabiyan, tena atakuwa ni nabii wa Allah, minas salihina, na ni miongoni mwa waja wema. Atakuja na atakuwa ni miongoni mwa waja wema. Ndugu zanguni, wallahi tunaambiwa katika tarehe Allah tabaraka wa taala ameweka watu wa aina hii. Bi Maryam ambaye aliyezaliwa haikuwa katika madhumuni hayo. Nabii Yahya huyo hapa huyo, Nabii Isa ambaye kazaliwa na Bi Maryam katika mazingira hayo ambayo si ya kawaida. Hawa wote katika maisha yao hawakuguswa na mwanamume. Bi Maryam hajaguswa na mwanamume, lakini Nabii Zakaria, Nabii Yahya hajapata kuwa na mke, hajaoa, wala Nabii Isa hajapata kuoa. Aya hizi au watu hawa kuletewa na wakafanya kazi kubwa ya kheri hapa duniani. Mmoja katika mafunzo ambayo tunapewa sisi ni kwamba jamani, hapa duniani hatukuletwa kwa madhumuni ya kukidhi haja ya matamanio. Kukidhi haja ya matamanio imewekwa siku yake ambayo haitomalizika milele. Ndio maana mtu mmoja kiwango cha chini, daraja yake ya chini, anapata mahuraini 70. Kwa hivyo hapa duniani wewe usije ukahadaika na mazingira hapa duniani ikawa sababu ya kukosa pepo kwa sababu ya mwanamke, Ima ni mkeo akakutoa kwenye reli, au mazingira tu ya wanawake duniani isikupeleke huko. Fattaku dunia wattaku nisaa, kwa makini na ulimwengu, kwa makini na wanawake, kwa sababu si madhumuni, si malengo. Kwa hiyo kuna wakati watu waliooa wanaendeshwa mbio na wale wake, pengine hawajui Mungu au ndo dunia tu, basi mwanamme anasahau dini ya Mola, hashughuliki tena dini, kazugo na yule mwanamke, na anamtoa katika mstari, anampotosha, anapotea, ni mke huyo. Lakini balaa ndio hilo hapo hilo. Hatukuletwa kwa ajili ya kukidhi matamanio, lakini wakati mwingine mtu hata pengine hana mke, lakini anashindwa kucontrol matamanio yake, anafanya ya kufanya mambo yanakuwa mabaya, anaharibika zaidi, anapotea zaidi kwa sababu ya mazingira haya. Kuwa makini sana. Haya si madhumuni ya kuletwa katika ulimwengu huu. Tumeletwa kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka wa taala tu, si jinginelo. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihina, kiongozi tena amekuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti matamanio, na kiongozi akiliweza hili hakika amefanikiwa sana. Kinachopelekea mazingira kuwa magumu, watu kukosa uadilifu, ni kutodhibiti matamanio. Ataka raha zaidi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ukitaka raha zaidi, maanake utaonea wengine ili uendelee kuwa na raha. Sasa ili ukiliweza hili, mambo yatakuwa mazuri kwenye uongozi wako. Ukishindwa kontroli mazingira hayo, ni hatari kubwa sana. Fanadatuhu almalaika mukhatibatan lahu, akaitwa na malaika hali ya kuwa wakimweleza huyu Nabii Zakaria, wa huwa fi hali qiyamihi lisala, na yeye akiwa katika hali yake ya kusimama kwenye ibada tukufu ya swala, fi makanin ibadatihi, katika eneo lake ambayo yeye anafanya ibada, biqauliha, kauli hiyo ambayo imeletwa, anaambiwa inna Allaha yubashiruka biwaladin, Allah anakupa bishara utapata mtoto, yuladu laka, atazaliwa kwa ajili yako wewe, ismuhu Yahya, jina lake anaitwa Yahya. Wewe una miaka 120, si tena muda wa kuzaa huo, ushapindukia, ushakuwa mtu mzima, lakini mkeo ni mkeo tasa, lakini pia ana umri mkubwa, si katika mazingira kikawaida kupata mtoto, lakini kwa maombi yako uliyoomba, basi Allah tabaraka wa taala anakupa mtoto, si kwa kanuni aliyoweka, bali kwa nguvu yake Allah tabaraka wa taala. Nguvu ya Allah inafanya lile ambalo wewe usilitegemea kulifanya, ni baina ya kun fayakun, kuwa na ikawa, basi utapata mtoto. Ismuhu Yahya, anaitwa Yahya. Min sifati an yakuna musaddiqan, miongoni mwa sifa zake atakuwa ni mwenye kukubaliana, mwenye kukubali, bikalimatin min Allah, kwa neno litokalo kwa Allah. Wa huwa Isa ibn Maryam, naye ni Isa ibn Maryam, atamkubali Isa ibn Maryam. Anao khulika khalqan khassa, yeye ameumbwa umbile maalumu. We Yahya, umekuja katika hali ya utu uzima, baba yako ni mtu kikongwe, mama yako ni tasa, lakini mtu mzima, lakini bado njia ile ile, tone la manii limekutana, tone la manii la upande wa mbegu ya kike ukapatikana wewe. Lakini huyo ambaye ni bikalimatin atazaliwa, atakuja hapa duniani, lakini kwa namna ya pekee hapatopatikana mbegu ya kiume kuja yeye duniani, ni roho minhu, kalima yake Allah tu, basi huyo atapatikana. Kwa Yahya atamkubali huyo Isa ibn Maryam, annahu khuliqa khalqan khassa bikalimatin min Allah, kwa neno tokalo kwa Allah tabaraka wa taala. Wa yakunu hadha alwalad sayyidan ala qaumi, huyu mtoto atakuja kuwa ni kiongozi kwa watu wake, ni kiongozi kweli kweli, kiroho na kidunia kwa watu wake. Fil ilmi, kwa upande wa maarifa, wal ibada, na kwa kuabudu. Mani'an nafsahu, huyu Yahya atakuwa ni mwenye kuizuia nafsi yake. Wahabasaha ani shahawati, na ataizuilia na kuizuia nafsi yake na yale matamanio. Mani'an nafsahu, anaicontrol nafsi yake. Wahabisaha, Na ataizuia nafsi yake. Habs, mahbus, kuizuia, kuiblock, man, yani hakutaka iende kule, lakini anaizuia kwa maana isije angalau kumpa zile hisia kwenda kwenye jambo fulani. Mani'an, yawezekana inataka lakini akaizuia. Maneno yote ameyatumia mani'an wa habisa. Habasa ni kuzuia sana, mahabusu, haifikiri jambo kabisa. Wahabisaha, na mwenye kuizuia nafsi hiyo, ani shahawat, na matamanio. Wa minha qurbani nisa, na miongoni mwa hayo matamanio ni kule kujikuwa karibu na wanawake. Atakuwa mbali kabisa na matamanio kwa wanawake kabisa. Mutafarrighan liibadati rabbi, na atafaraghika, kwa maana atakuwa na nafasi ya pekee ya faragha kwa ajili ya kumwabudu Mola wake. Wayakunu aidan nabiyan min as-salihina, pia huyo atakuwa ni nabii katika waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Utaruzukiwa mtoto huyo aitwa Yahya. Ni maombi maalum aliyafanya Nabii Zakaria, kamwomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, kwa yakini iliyokuwa kubwa sana. Allah akamwitikia. Miongoni mwa mambo yanayozuia mimi na wewe dua zetu kukubaliwa ni kutokuwa na yakini kwa Mola mtukufu. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tukawafanya miongoni mwa Bani Israila ni viongozi wanaongoza kwa ajili yetu sisi, lakini walikuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, wastahimilivu, wana subira ya hali ya juu, lakini subira inaongozwa, ina kitu muhimu sana kikiwepo, nacho ni yakini. Wakanu biayatina yuqinuna, yakini ikafanya wao kuwa na subira kubwa sana. Yakini ikafanya wao wanachokiomba kwa Allah kujibiwa, mambo yakawa mazuri, wakawa ni viongozi na watawala wasimamizi wa Allah hapa duniani. Qala, anasema Nabii Zakaria kumwambia Mola wake baada ya bishara ambayo amepewa na Allah kupitia malaika wake watukufu. Qala, akasema Nabii Zakaria, rabbi, e Mola wangu, anna yakunu li ghulam, vipi nitapata mimi mtoto, nitapata mimi kijana. Waqad balaghani alkibaru, hali ya kuwa ushanifika utu uzima. Kibar, utu uzima nao. Wa mraati aqir, na mke wangu ni tasa. Siku zote kunawekwa tee marubuta ya kike kutofautisha baina ya mke na mume, lakini ikiwa sifa ile inamhusu mwanamke tu, hapana haja kuweka tee. Mfano hamil ni mjamzito, lakini huwa ni mwanamke tu, hawe mwanamme. Kwa hiyo hakuna hamila, ni hamil. Haidh, ana hedhi, mwanamme hana, kwa hiyo hakuna haidha, ni haidh tu moja kwa moja. Kadhalika wa mraati aqir, haikuja aqira kwa maana ya utasa mwanamke, hazai. Qala, Allah akasema, kadhalika, hivyo hivyo, katika hali hiyo hiyo aliyokuwa nayo mkeo na ulivyokuwa wewe, kwamba wewe ni mtu mzima, huna uwezo tena wa kupata mtoto, na mkeo ni tasa, hana uwezo tena wa kupata mtoto, hivyo hivyo yafalu Allahu, kadhalika Allahu yaf'al ma yasha, Allah anafanya anavyotaka. Kalima hii kwa Nabii Isa ilikuja wayakhluq ma yasha, kwa hapa Allahu yaf'al ma yasha. Maneno haya yametofautika kwa maana moja, lakini tofauti kwa sababu Nabii Isa alayhi salatu wasalam ndiyo amekuja katika mazingira ambayo si ya kawaida, lakini huyu Yahya ameletwa katika mazingira ambayo si ya kawaida, kwa maana ya kwamba Zakaria alikuwa na mke, lakini alikuwa ni mtu mzima, mkeo ni tasa.
Lakini akampata mtoto Yahya. Lakini kwa sababu bado kulikutana baina ya mbegu ya kiume na kike katika mazingira hayo hayo, tofauti na kule hakutokezea mbegu yoyote kupatikana, kapatikana kwa kalima ya Allah. Kwa hiyo mazingira ya huyu ni ya ajabu zaidi kuliko ya huyu. Kwa maana ikaja yaf'al, kule ikaja yakhluq ma yasha. Kalima yakhluq, mara nyingi neno yakhluq kutumia kitu ambacho ghair mithali sabiki, hakuna mfano hapo awali. Kwa hapa imekuja kadhalika Allahu yaf'al ma sha, hivyo hivyo Allah anafanya anavyotaka. Utapata mtoto katika mazingira hayo hayo, tulia. Qala Zakaria, akasema Zakaria, lamma basharatuhu almalaika biyahya, walipompa bishara malaika kwamba atapata Yahya, ya Rabbi, Mola wangu, kaifa yakunu li walad, vipi mie nitapata mtoto baada an sirtu sheikha, baada ya kuwa mtu mzima, wa mraati aqim, na mke wangu ni tasa, la yuladu laha, hapatikani kwake mtoto, napataje mtoto mie? Qala Allahu jawaban ala qawli, Allah amesema kumjibu kauli yake Nabii Zakaria, mathalu khalqi Yahya ala kibari sinnika, mfano wa kuumbwa Yahya kwa umri wako mzito mkubwa, wa uqmi zaujika, na ule utasa wa mkeo, ka khalqi llahi ma yasha, ndivyo Allah anavyoumba anavyotaka. Akiamua Allah anaumba hivyo vile anavyotaka yeye, hakuna wa kumzuia. La yusalu ama yaf'al, la yusalu ama yaf'al, haulizi kwa yafanyayo. Fa'alu lima yuridi, anafanya kweli kweli Allah anavyotaka yeye, ama sitaulizwa. Yeye Allah tabaraka wa taala haulizwi. Ka khalqi llahi ma yasha mimma yukhalifu alma'lufa, katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na ile mazoea yaliyozoeleka. Mimma yukhalifu alma'lufa ibadatan, lianna Allah ala kulli shay'in qadir, kwani Allah tabaraka wa taala yeye ni mweza kila kitu. Anaambia kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anaumba anavyotaka, mima yukhalifu alma'lufa adatan, mambo ambayo yanakwenda kinyume na yale mazoea kikawaida. Hiyo ada alaysa ibada, adatan kikawaida. Lianna Allah tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir, kwani Allah tabaraka wa taala yeye ni mweza wa kila kitu. Yaf'al ma yashau bihikmati wa ilmihi, anafanya anavyotaka kwa hikma yake na kwa ujuzi wake. Kwa hilo ndo shaka Nabii Zakaria, utapata mtoto katika hali hiyo uliyokuwa nayo, kwani Allah mimi nafanya nalotaka mimi, hali ni shindi hilo, ni nguvu yangu. Allah amefanya kwa kudratihi, kwa nguvu na uwezo wake Allah tabaraka wa taala, si kwa kanuni yake aliyoweka, kwa nguvu yake. Kanuni ameweka maumbile, njia kawaida anayefanya, lakini kudra hakuna njia yote, basi anafanya, na hili kwake ni jepesi. Kwa hivyo Nabii Zakaria akarudi chini, kakubali, lakini sasa kamwomba Allah tabaraka wa taala mambo fulani yatakayemjulisha kwamba sasa mtoto unapata. Dalili ni hizi. Akamwambia Zakaria, qala rabbi, akasema e Mola wangu, ij'al li aya, ya Rabbi, naomba uniwekee mimi dalili, alama, nijue kwamba mimi sasa hivi nishafikia hatua hiyo. Qala, akasema Allah, ayatuka, alama yako, dalili yako, alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza, usiwasemeshe watu. Yani itafika wakati we mwenyewe utakuwa huwezi kuwasemesha watu ila ramza, isipokuwa kwa ishara. Ikifika wakati huo, ghafla moja unajikuta huna uwezo kuongea na watu katika hali ya kawaida ila kwa ishara, basi ujue dalili hizo mtoto unapata. Sio kwamba yeye Zakaria afike pahala ajizuie, itafika wakati Allah atamzuia. Angalia miujiza mikubwa hiyo. Hawezi kuongea na watu katika hali ya kawaida, kusema sauti ukasikia, atazungumza kwa ishara kama bubu kuongea na watu.
Hiyo ni miongoni mwa alama. Wadhkur rabbaka, na mtaje Mola wako, kathiran, kwa wingi sana. Wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mola wako kwa wingi sana. Subhanallah. Islam, kuna kitu muhimu sana hapa, itazame vizuri sana. Ameambiwa atakuwa hasemi na watu, lakini alama nyingine atakuwa anamdhukuru Allah kwa wingi sana. Mtaje Mola wako kwa wingi sana. Ina maana katika kuzuilika kusema na watu, swala la dhikri yeye na Mola wake hilo halitozuilika, ulimi utatikisika kumtaja Allah tabaraka wa taala, tena kwa wingi sana. Hii inaonyesha nini? Rejea katika aya nyingi, miongoni mwa hizo ni aya ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira, mnapokutana na kikundi cha maadui zenu, fathbutu, kuweni imara, kuweni na uthubutu, msiyumbe wala msitetereke. Lakini sababu inayopelekea wewe usiyumbe ni ipi? Allah anasema wadhkurullaha kathira, mtajeni sana Allah kwa wingi. Miongoni mwa mambo ambayo yanampa mtu nguvu ya kiroho, yanampa mtu uwezo mkubwa wa kuwa karibu na Mola, yanampa uwezo mkubwa wa kuitikia anachokitaka, basi ni adhkari za mara kwa mara kwa Mola wako. Yadhkuruna Allaha qiyaman, wanamdhukuru Allah wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wakiwa wamekaa, wala junubihim, hata wakiwa wamelala. Sisi leo katika watu ambao ni mafakiri ulimi kumtaja Allah ni sisi. Yani ile sala ukiingia kuswali basi unajiforce tu, dhikri zile hazitoki moyoni, kwamba unatoa wewe unasema nini na Mola wako, unajisikia raha aina gani? Unasema tu no ni sali. Tukuta miayo mingi, wavivu kwenda kwenye sala, muda ukifika unaona tabu kwenda, ukienda hivyo hivyo. Tumekosa ile rutuba ya ndimi zetu kwa Allah. Kwa hiyo Allah sisi hana nguvu na sisi. Miongoni mwa mafanikio na ushindi kwa shetani usiyemuona, shetani unayemuona wa kawaida, shekhe, ni adhkari kwa wingi sana. Yawezekana adui amepania kuja kwa wewe, tena sio shetani, adui wa kibinadamu, lakini anafika kwa wewe anashangaa hakuoni, au anafika hapa anabadilisha nia, au moyo wake unageuka na kuwa tofauti. Huyu ni Allah. Nini? Ni wewe kuwa na karibu na Allah. Miongoni mwa sababu za kuwa karibu ni adhkari kwa Allah muda wote.